Jumuiya ya wafanyabiashara watakiwa kutoendelea kutegemea kuuza nje bidhaa ghafi bali watumie viwanda vya nyumbani na bidhaa hizo ziongezwe thamani kwa kusindikwa na kufungashwa kwa kuzingatia viwango vya kimataifa. Alisema hayo Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu katika sherehe za ufunguzi wa maonyesho ya 43 ya biashara ya kimataifa yaliyofanyika katika viwanja vya Mwalimu Nyerere jijini Dar es Salaam. Aliyekuwa waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa Bernard Membe amesema matukio ya utekaji ni utamaduni mpya unaoendelea nchini ambao utaiondolea sifa nchi, huku akieleza kusikitishwa na kitendo cha Tundu Lissu kuvuliwa ubunge. Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe pamoja na Waziri wa Habari, Utalii na Mambo ya Kale Zanzibar Mahmoud Thabit Kombo na Waziri wa Vijana, Utamaduni, Sanaa na Michezo Balozi Ali Abeid Karume wamesaini makubaliano ya ushirikiano katika kusimamia na kutekeleza sekta za habari, utamaduni, sanaa na michezo ili kuongeza tija. Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta amemwandikia waraka maalum Rais wa Tanzania John Pombe Magufuli kuelezea jinsi serikali yake ilivyoghadhibishwa na matamshi yaliyotolewa na mbunge wa Starehe Charles Kanyi maarufu Jaguar. Mwanaume mmoja amewasilisha mswada bungeni wa kutaka neno harambee kufutwa kwenye nembo ya Kenya kwa kudai kuwa ni ishara ya bahati mbaya kwa taifa. Mfanyabiashara Raphael Ogangi aliyetekwa nyara nchini Tanzania kutokana na madai ya kisiasa amepatikana mjini Mombasa. Mshukiwa aliyeabiria ndege kisiri inaaminika ameanguka kutoka kwenye ndege ya Kenya Airways na kufariki kutoka Nairobi kuelekea Heathrow na kuanguka katika bustani moja huko kusini mwa London. Wataalamu wa Umoja wa Mataifa wametoa wito kwa jumuiya ya kimataifa kuwa makini kwa uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 nchini Burundi. Kwa mujibu wa tovuti ya redio ya Umoja wa Mataifa, mwenyekiti wa tume ya uchaguzi kuhusu Burundi, Doudou Diane, amesema wananchi wa Burundi wanaendelea kuishi kwa hofu kutokana na hali iliyojiri kwa sasa, ambapo kila mwananchi anahisi kuwa anaweza kuuawa, kufungwa au kufanyiwa mateso kwa wakati wowote. Kundi la watu wa kujitoa muhanga waliendesha mashambulizi makubwa katika kambi ya jeshi ya eneo la Inates magharibi mwa Niger, karibu na mpaka wa Mali. Hali ya usalama nchini Niger bado ni tete. Baraza la kijeshi la mpito nchini Sudan inaendelea kutilia shaka pointi kadhaa za mikataba ambayo tayari iliyosainiwa na linataka mazungumzo yaanzishwe upya. Rais wa Marekani amepanga kuwepo na gwaride la kijeshi, magari ya kivita ya kijeshi yakishirikishwa na kuadhimishwa siku ya uhuru wa Marekani Alhamisi hii Julai 4. Kenya imeruhusiwa kuanzisha mashindano ya mbio za magari maarufu Safari Rally ili kufuzu kushiriki katika World Rally Championship WRC. Viongozi wa kimataifa wa Automobile Federation FIA walithibitisha Jumanne wakisema kuwa mashindano hayo yatakuwa kikwazo cha mwisho kabla ya kuruhusiwa kushiriki katika WRC 2020. Mara tu baada ya kumaliza hatua ya makundi ya michuano ya soka barani Afrika AFCON 2019, Hizi ndio timu 16 zilizotinga hatua 16 bora kwa ajili ya mtoano. Kundi A: Misri, Uganda na DRC Congo. Kundi B: Madagascar na Nigeria na Guinea. Kundi C: Algeria na Senegal. Kundi D: Morocco, Ivory Coast na Afrika ya Kusini. Kundi E: Mali na Tunisia. Kundi F: Ghana, Cameroon na Benin.